Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu ndugu zangu katika iman juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka uwe mcha Mungu, anakutaka uweze kumuogopa, anakutaka uweze kuwa imara na kufanya ibada. Ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha Qur'ani hii. Qur'ani hii alivyoiteremsha hatuwezi kuifahamu sisi isipokuwa ni baada ya kuwa amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuweza kuiweka wazi zaidi, kuja kuifafanua Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa maisha yake mazima unavyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama vile umeiona Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, kiufupi tuko katika maudhui yetu ya an-nidaatu minas sunna katika kipindi chetu cha tano. Kiufupi kwa haraka haraka tu nikukumbushe yale ambayo yamepita katika kipindi chetu kilichopita, kama pengine ulipitiwa katika kuelezea hadithi ya kwanza ya Ibn Abbas juu ya pale alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makaburi mawili, akasema makaburi haya yanaadhibiwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba hawa wanaoadhibiwa sio kwamba wamefanya madhambi mengi, isipokuwa mmoja alikuwa ni bingwa wa kufitinisha watu na kugombanisha watu na kuhamisha maneno huku kuyapeleka huku kwa lengo la kuwaharibu watu na kuwagombanisha watu. Na mtu wa pili yeye alikuwa anapokidhi haja yake ndogo, basi alikuwa yeye hajiepushi na yale mabakibaki ya ile haja yake ndogo. Ndugu zangu katika iman, tumezungumza katika kipindi kilichopita ni namna gani tunaweza ni namna gani mwanadamu hajistiri na ile haja yake ndogo. Tukazungumza baadhi ya vitu, tukasema pengine kwa sababu ya haraka haraka ya kukidhi haja yake, ama sehemu ile ambayo anayokidhi haja yake haja ile inapodondoka basi namrudia. Tukazungumza na njia ambazo mtu unaweza ukazitumia ili kuweza kutanazah na ule mkojo, kuepukana na ile haja ndogo. Tukasema ikiwemo kwamba pindi unapokidhi haja ukiwa umesimama, unatakiwa uangalie upepo unavuma kupeleka wapi, ili uweze kukidhi haja yako kuelekea kule unakopeleka upepo, ili usiukabili ule upepo ukawa ile haja ikienda inakurudia tena wewe. Ni katika vitu ambavyo muhimu ndugu zangu katika imani tulivyozungumza katika halaka yetu iliyopita. Sasa katika vitu vingine pia tulisimamia hadithi ambayo aliyopokea mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambayo alikuwa akizungumza pamoja na mama mmoja aliyekwenda kumtembelea nyumbani kwa Aisha ambaye ni imraatun Yahudi, ni mama wa Kiyahudi. Mama huyo kiufupi alikuja akamwambia mama Aisha kwamba hakika adhabu za kaburini sababu yake kubwa ni haja ndogo. Bibi Aisha akamwambia kadhabt, umesema uongo. Mama akajaribu kumwambia kwamba ni kweli hadithi hii, sababu za adhabu za kaburini ni kutokuepukana na haja ndogo. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoka na kwenda msikitini kwenda kuswali, akasikia zile sauti za Aisha na yule mama, akaja akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ambayo tumeisoma katika halaka iliyopita, lakini tunajaribu kukumbushia ili kuweza kuweka sawa ujue kinachoendelea na tunachokizungumzia. Tunazungumzia swala gani? Tunazungumzia an-nidaatu minas sunna, yani wito na hadithi ambazo zilizokuja kuelimisha jamii, ambazo zimekuja ni kama tafsiri ya Qur'ani tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaishusha juu ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyouliza nini kinaendelea, mbona nasikia sauti zimepanda, nasikia fujo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha akamhadithia mumewe, akamwambia kaja mama akaniambia hivi, mama huyu kaja hapa akaniambia kwamba adhabu za kaburini nyingi zinatokana na moto. Na hapa ndugu zangu katika imani kuna wakfa kwamba wanawake wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wengi wakikutana, basi walikuwa wakielimishana mambo kama haya, mambo ya dini, mambo yanayohusu Uislamu. Tofauti na mama zetu wa sasa, unapoona wawili watatu wakishirikiana njiani kwenda huko wanakokwenda wenyewe, ama wako msibani, ama wako nyumbani, ama wanasukana wenyewe nywele na vitu vingine, basi utakuta wanamzungumza mwenzao, huyu kafanya hivi, mwenyewe kauka nikuvae, nguo yake moja, nywele zake ziko hivi, macho yake yako hivi, miguu yake iko hivi, hali hanywi, ndio kama hivyo. Yani ndivyo vitu ambavyo vimezoeleka mpaka wengine wanakosa heshima na kukosa aibu kwa kusema umbea kwa mwanamke ni sunna. Wallahi hayo ni maneno ya kikafiri. Unaona, hayo ni maneno ambayo hayafai, ni maneno ambayo mwanamke wa Kiislamu anayejua kwa nini amekuja katika hii dunia hawezi kuwa hivyo. Ndio maana ukakuta yule mama Myahudi kamtembelea Aisha radhiallahu ta'ala anha, kaja wakawa wanafanya discussion katika masala ya dini. Wanafanya debate, wanafanya katika masuala ya dini, wanaelimishana mambo ambayo yanayowafaa, lakini sio kukaa na kuzungumzia aibu za watu, kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu watu wengine. Yani wewe unakuwa tayari sasa unazungumza, na ukizungumza malaika wanaandika, na kile unachokizungumza utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ndugu yangu katika imani, Mtume SAW alivyoambiwa akamwambia Aisha kwamba maneno haya, anasema maneno haya aliyosema huyu mama ni kweli. Bibi Aisha akathibitisha akasema, baada ya hapo sikuwahi kumsikiliza, sikuwahi Mtume SAW hakuacha kusema mwisho wa kila swala kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wa Jibril alayhi salam, ewe Mola wa Mikail alayhi salam, ewe Mola wa Israfil. Hawa wote ni malaika wakubwa ambao wamepewa nyadhifa kubwa kubwa katika kuiendesha dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kumtuma mtume wake, basi anamtuma Jibril alayhi salam. Huyu ndio mtume wa malaika, Ndio ni sawa, ni kama vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, na ni sawa sawa na Jibril. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam sisi kwa mtume, yani sisi ni kama vile sisi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na malaika wengine kwa Jibril alayhi salam. Umeona, ni malaika ambao kila mmoja amepewa nyadhifa zake katika kuiendesha. Kuna malaika ambaye ni muwakkal kwa ajili ya mvua, kuna malaika ambaye ni muwakkal kwa ajili ya barzakh, nafkhu fi sur, kuna malaika ambaye tayari ni muwakkal kwa ajili ya kutoa roho, kuna malaika ambaye ni muwakkal kwa ajili ya kupeleka wahi kwa mitume ambaye ndio mtume, ambaye ni Jibril alayhi salam. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia majina haya ya hawa viumbe, na inajuzu ndugu zangu kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutaja viumbe vyake ambavyo vitendo vyake Mwenyezi Mungu ambavyo anavyoviumba vinavyoonyesha juu ya uungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano hadithi iliyothibiti ya Jibril kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril katika umbo ambalo Mwenyezi Mungu kamuumbia, upande mmoja ana mbawa 600, kafunga mbingu yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam haoni chochote, anamuona yeye. Kwa kushtuka akaanguka Mtume alayhi salatu wassalam na akazimia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni viumbe ambao subhanallah Mwenyezi Mungu kawaumba, yani katika maumbo ya pekee kabisa. Na sifa za hawa malaika, umeona hawamwasi Mwenyezi Mungu, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kawaamrisha, na wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaamrisha, wanatekeleza. Ewe ndugu yangu katika imani, hadithi iko wazi inaonyesha ni jinsi gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyia kazi maneno haya pindi aliposema, ewe Mola wa Jibril, ewe Mola wa Mikail, ewe Mola wa Israfil, aidhni, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge min harri nar, na joto la moto wa Jahannam. Ewe ndugu zangu katika iman, joto la moto wa Jahannam. Qurani inasema unaponyanyua sahani ya maji katika Maji yaliyotoka katika moto wa Jahannam unanyanyua hivi, basi kabla hujayanywa yale maji, kwa lile joto la maji peke yake ngozi ya uso wako yote inaanguka kwenye sahani. Subhanallah. Je, moto wenyewe sasa ukoje? Hayo ni maji tu, moto wenyewe ukoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamuomba, anajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, ewe Mola wa Jibril, ewe Mola wa Israfil, ewe Mola wa Mikail, naomba unikinge kutokana na joto la moto wa Jahannam, nikinge kutokana na adhabu za kaburini. Na ni katika vitu muhimu sana unapokuwa unaswali katika ile tashahud, baada ya kumaliza tashahud al-akhira, baada ya kumswalia Mtume salatu al-Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin kama barakta ala wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid. Hiyo ni salatu al-Ibrahimiyya na imekuja katika sigha tofauti. Umeona? Anasema baada ya kumaliza hapo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa akifanya Mtume, Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar wa adhabul qabri wa min fitnati al-mahya wa min fitnati al-masih dajjal, Allahumma inni as'aluka al-jannata wa astajiru bika minan nar. Ni katika adhiya al-ma'thura, ni katika dua ambazo zilizopokelewa sahihi kabisa katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tashahudul akhira. Alikuwa anasema, ewe Mwenyezi Mungu, najilinda kwako kutokana, Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar, najilinda kwako kutokana na adhabu za motoni. Wa a'udhu bika min adhabi alqabri, na najilinda kwako kutokana na adhabu za kaburini. Sasa ndugu yangu katika imani, ukitaka ulindwe na adhabu za kaburini, kwanza kabisa jitahidi sana kuwa mbali na haja ndogo isikugusi. Jitahidi sana kuwa mbali na haja ndogo ili isiwe ni sababu ya wewe kwenda kuadhibiwa katika kaburi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda kwake pia kwa Mwenyezi Mungu na adhabu za Masihi Dajjal, wa min fitnati almahya, na fitna za uhai. Ndugu zangu, katika maisha kuna fitna, na fitna maana yake ni majaribio, ni mtihani, ili uangaliwe kweli kwamba wewe utakuwa sawa, utakuwa tayari kuzipokea aya za Mwenyezi Mungu, utakuwa tayari kuyapokea matukio mbalimbali ya Mwenyezi Mungu yanayotokea duniani, vifo, hasara katika biashara, kukosa kazi, na mambo mengine katika fitna za maisha ya duniani. Wa min fitnati al-mahya wa min fitnati al-mamat, na katika fitna za kufa kama tulivyozungumza katika wale waliobahatika kufuatilia halaka zetu za alwaqafatu tarbawiya fi al-Quran al-Karim, tulizungumza kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba anaweza kufitinishwa mtu wakati anapokufa kama ile ile fitina ya Masihi Dajjal. Umeona? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaomba kwamba Mwenyezi Mungu amkinge na fitina za siku ya kufa. Kisha anasema, kisha uombe Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akingwe na fitina za Masihi Dajjal. Masihi Dajjal, ndugu zangu, subhanallah, yani ni mtihani ambao utakuwa ni mkubwa katika akhiri zaman. Tutakuja kumzungumzia iwapo kama Mwenyezi Mungu atatupa fursa kwamba tumzungumzie huyo Masihi Dajjal ni yupi katika masala yanayozungumza fitan, au mashekhe wengine ambao watakaopita Mwenyezi Mungu akiwapa taufiki wazungumzie hasa Masihi Dajjal ni yupi. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuweze atuafikishe fursa hiyo tuipate kwa ajili yako wewe, ili uweze kufanikiwa na kunufaika zaidi, kwa sababu ndio lengo. Lengo ni kufikisha maalumati, ufahamu ndugu yangu, ifahamu dini yako na ufahamu wadhifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa umma huu ni nini. Ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini ametumwa? Rahmatan lil alamin, ni rehma kwa ulimwengu wote. Katika nini? Ni kama hivi kubainisha ahkam na baadhi ya mambo yenye faida ili wewe usiweze kuingia katika moto wa Jahannam. Ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo alikuwa akimuomba, Allahumma inni as'aluka aljannata wa astajiru bika minan nar, ewe Mwenyezi Mungu mimi nakuomba unipe pepo na najilinda kwako wewe kutokana na moto wa Jahannam. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu dubra kulli swala, mwisho wa kila swala anamuomba Mwenyezi Mungu, najikinga kwako wewe kutokana na joto la moto wa Jahannam, na kisha najikinga kwako wewe kutokana na adhabu za kaburini. Miongoni mwa sababu za adhabu za kaburini, ndugu zangu, ni sababu ndogo tunaiona kama ni ya kawaida, waiona kama vile haina umuhimu wowote, ni jambo tu, ni maji kama maji Toni moja tu ndugu yangu katika imani la kuingiza katika moto wa Jahannam. Sasa usikubali kwamba toni hilo likakuingiza katika moto wa Jahannam. Tayari umeshafahamu, unatakiwa baada ya kufahamu sasa uwe makini. Watu wanasema wenyewe kwamba unapoyafahamu matatizo ndio njia ya kuyatatua. Tayari umeshajua kwamba kutoa kujistiri na haja ndogo ni moja katika sababu za nini, za kuingia katika moto wa Jahannam. Halafu ndugu zangu katika imani, kitu kingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupenda sana sisi. Wallah, Mwenyezi Mungu katupenda sana sana tena. Yaani ni sisi tu ambao ni binadamu tusiyeweza kujua wema uko wapi. Kwa sababu mwanadamu tabia aliyokuwa nayo ni moja. Waona neema riziki, Mwenyezi Mungu anapomfungia mtu riziki akawa yani hapati riziki yake vile anavyotaka yeye, pengine riziki ikawa ndogo, pengine kama amekula siku moja hadi tena mpaka kesho, au saa zingine chakula kabisa anaamka asubuhi na wala hajui atakula nini. Mwenyezi Mungu atukinge na hali hiyo. Umeona? Sasa mtu yule anakuwa ni muhtaji, anataka sasa, anahitaji, ulimi unatoka, anahangaika huku na huku. Mwenyezi Mungu anapomfungulia njia akawa sasa baada ya mlo mmoja anakula milo miwili mitatu, umeona, riziki zikazidi, basi unamuona yule mtu ukienda kuangalia katika dampo yake ya kutupa takataka, basi utakuta kuna biriani humo, kuna nyama humo, kuna samaki humo. Unaona, ukienda kuangalia dampo la nguo unakuta kuna nguo nzima safi ziko humo zimetupwa, kanzu zimetupwa, kama wanavyofanya wengi katika ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha katika nchi hizi za nchi za Asia. Utakuta kwamba ukienda jalalani paka amenenepa, mkia unapata hivi kwa sababu ya vyakula vingi vinavyotupwa majalalani. Mtu anaenda dukani ananunua maji tu, haya maji haya ndugu yangu, Maji yanayouzwa haya maji madogo, mtu anakunywa pengine ni pafu moja tu, akishakunywa mara moja anaacha chupa nzima anatupa. Mtu anakwenda ananunua soda anakunywa pengine mara moja tu anaiacha anaitupa. Huyo ndio mwanadamu. Neema zinapozidi anafanya kufuru, neema zinapofungwa anafanya kufuru, ana haha na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, sisi tunapendwa na Mwenyezi Mungu lakini hatupendeki. Laiti kama tungependeka, mtu unapopata neema yoyote basi ungekuwa unakumbuka wewe ulikuwa vipi kabla hujaipata. Lazima unatakiwa ukumbuke wewe ulikuwa vipi kabla hiyo neema haujafanikiwa kuipata, ili usiitumie vibaya, usifanye israfu katika matumizi. Ewe ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwa faida tu kwamba Banu Israil, Mayahudi, ilikuwa wanapofanya dhambi tauba yao haikubaliwi mpaka waue nafsi, mpaka waziue nafsi zao. Yaani umeshafanya dhambi, si ndio? Basi ili tauba yako ikubaliwe ni wewe uende sehemu ujiue mwenyewe. Faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Mwenyezi Mungu anasema tauba hiyo ya Banu Israili ya Mayahudi ni kuua nafsi, uende mwenyewe ujiue. Lakini angalia umati Muhammad, wewe tu ukifanya dhambi jua kwamba umefanya dhambi, kama tulivyozungumza katika dhawabit na masala ya tauba na huko katika halaka zilizopita, watubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Sasa angalia katika masala ya najis, wakati wa Banu Israil unapopatwa na najis kwenye mwili wako ama kwenye nguo, ili kuiondoa hii nguo basi ni kuchana ile nguo, waichana kabisa, ile sehemu ya najis inatoka. Kama ni kwenye mwili unaukata ile sehemu ya najis inaondoka. Ewe ndugu yangu Muislamu, sisi ukipatwa na najis waenda waiondoa na maji mwenyewe wafua, khalas, ile najis inakuwa imeondoka. Sisi tutapendwa vipi? Ni namna gani? Yani tunataka tupendeke vipi na Mwenyezi Mungu? Wallahi Mwenyezi Mungu anatupenda. Wallahi Mungu anatupenda sana ndugu zangu. Sasa kwa sababu tunapendwa na Mwenyezi Mungu, basi tujitahidi kupendeka. Hadithi hii ni moja katika nidaatu minas sunna, ni katika hadithi muhimu sana ambazo zimekuja kutuelezea namna ya kuweza kujikinga na adhabu za motoni, za kaburini. Adhabu za kaburini sababu zake ni nyingi, lakini hizo ni katika vitu muhimu sana ambavyo nilikuwa nikusudia sana katika hadithi hii nisimamie Kuhusiana na swala zima la mkojo, ndugu zangu, wallahi watu wengi sana, wengi ukiwaangalia unakuta wakati wa kuswali haswali, kwa sababu ukimuuliza kwa nini uswali, anasema bwana, nguo yangu haina udhu. Wallah, anakwenda chooni pengine kukidhi haja yake, hana hata maji, basi hana hata tisho moja la kwenda kwamba pengine akimaliza kukidhi haja yake aondoe ile yale mabaki ya ile najisi, basi angalau hana hata hiyo tisho, handkerchief hana. Basi angalau mtu huyo hawezi kuchukua hata dongo, mawe mawili matatu aende kujiondolea najisi, hawezi, kwa sababu kitu kile anaona ni kawaida tu. Sasa ndugu yangu katika imani, kama ulikuwa hujui, basi nakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ufahamu ya kwamba wewe haja yako inayotoka ndani ya mwili wako yaweza kuwa ni sababu ya kukuingiza katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na huo moto. Ndugu zangu katika imani, sababu za adhabu ya kaburini ni nyingi sana, wanachuoni wengi wamezisema, lakini miongoni mwa zilizokuja katika hadithi ni hiyo. Kwanza, mtu kueneza ubaya, kueneza uovu, kuhamisha maneno huku kuyapeleka huku kwa lengo la kuwagombanisha watu. Jambo la pili ni kuto kujistiri na mkojo, kuto kujistiri na haja ndogo. Wewe tu unachojua ni kumwaga tu, ukimaliza basi wachukua mwenyewe waweka kwenye nguo zako, suruali zako mwenyewe na nguo zako za ndani, alafu huyo wenda zako. Ewe ndugu yangu katika imani, baba yangu, mzazi wangu, mama yangu na dada yangu na kaka yangu, jitahidi sana. Wallahi wallahi wabillahi, maneno ya Mwenyezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haqqun, wama yantiqu anil hawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi mambo ya upuuzi. In huwa illa wahyu yuha, ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu huo unakujia wewe ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo jitahidi sana kujiepusha na haja ndogo, jiepushe sana kwa hali zote, kwani itaweza kusababishia ibada zako ulizozifanya ziwe ni hovyo, ibada zako ulizozifanya ziwe ni batil, kwa sababu umezifanya ukiwa na najis. Miongoni pia mwa adhabu za kaburini ni hizi ambazo zilizozungumza wanachuoni kwamba ni alkadhib, mtu kuwa ni mwongo, alafu hijru alqurani, mtu kuihama Qur'an. Umeona kadhib, uongo, ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kuzungumzia uongo, umeona, akauzungumzia uongo akasema kwamba hakika mtu anaweza kawa anasema uongo na akazoea kusema, anaweza kuwa anasema ukweli na akazoea kusema ule ukweli, wayataharra sidqa, umeona, hatta yuktabu inda Allahi siddiqa, yani ule uongo, ule ukweli anausema, yani yeye ni mtu kusema ukweli, hasemi uongo. Baada ya hapo anasema ukweli, anasema ukweli, basi mpaka kwa Mwenyezi Mungu pia anaandikwa kwamba yeye ni msema ukweli. Na kisha akazungumza kwamba na mtu mwingine anaweza kuwa yeye kazi yake ni mtu wa kusema uongo, Mwenyezi Mungu atustiri, anasema uongo mpaka anaandikwa kwa Mwenyezi Mungu kadhabu. Na kweli ndugu zangu katika imani, kuna watu, unaona, kuna watu ni maarufu kwa majina hayo kwamba yeye ni msema uongo, ni maarufu kabisa. Umeona, yeye ni kabisa ni maarufu kwa kusema uongo, na akiwepo mwenyewe kazi yake anasema uongo ili kuwachekesha watu. Na Mtume swalla salam amelaani sana swala hili, amesema moto wa wailu umeandaliwa kwa yule ambaye anayesema uongo ili kuwachekesha watu. Yani wewe unakuwa ni kama vile yani ni ndio kichekesho, yani unatunga stori zako za uongo, maneno yako, visa vyako vya uongo ili kuwafurahisha watu, kumbe maskini ya Mungu ajiteketeza. Kwanza ni moja katika sababu za adhabu za kaburini. Pili ni moja katika sababu ambazo baada ya kaburini unakwenda unaingizwa katika moto wa wailu. Ibn Abbas anasema moto wa wailu ni moto mkali, laiti kama ungeingiza milima yote ya duniani katika hiyo sehemu ingeyayuka. Wewe ndugu yangu, mwili wako ni dhaifu, wewe unafikiri utaweza vipi kuhimili adhabu hizo za motoni na huko katika moto wa Jahannam? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni pia mwa adhabu, miongoni pia mwa vitu vinavyosababisha adhabu za kaburini, hijrul Qur'an, ni mtu kuihama Qur'an. Kuihama Qur'an kuna madhara makubwa kama tutakavyokuja kuzungumza katika hadithi zitakazokuja, lakini kiufupi kwamba kwa sababu iko katika sehemu ambazo ni moja katika sababu za kuingia katika miongoni mwa sababu za adhabu za kaburini, kuihama Qur'an. Kuihama Qur'an ndugu zangu ni kutokuifanyia kazi. Weza pia unaisoma, weza kuwa unaisoma Qur'ani vizuri kabisa kila siku nasoma lakini kwa sababu huyafanyii kazi yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani, unahesabika kuwa umeihama Qur'an.
Zimekuja aya nyingi sana kulaani mtu kuihama Qur'an. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumempa mwanadamu amana, lakini amana hiyo amekuwa sasa ni mwenye kufanya khiana. Kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi. Unapoihama Qur'ani ni moja katika sababu ambazo zinazokufanya wewe unapoingia katika moto, unapokufa, basi adhabu ya kwanza kabisa unaanza kuipata ni adhabu ya kaburini kwa kule kuihama hiyo Qur'an. Ndugu yangu katika imani, miongoni pia mwa sababu zingine za adhabu za kaburini ni azina, watu kufanya kuwa uzinifu, ndugu zangu, ambao umekuwa ni tishio kubwa katika zama zetu za sasa, na ni moja katika ashrati saa, dalili za kiyama. Unaona dalili za kiyama, Mtume s.a.w. alibashiria kwamba utakuta mtu mpaka yani anafanya uzinifu barabarani na wala pengine yani hakuna mtu anaweza kuja kumkataza swala lile. Ukienda mabichi mbalimbali unakuta ikifika magharibi tu basi unaona ni watu wawili wawili. Subhanallah, hata hawamuogopi Mwenyezi Mungu wala hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona na anawatizama na atawaingiza katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulinde na sababu hizi ambazo zinazofanya mtu upate adhabu za kaburini. Pia miongoni mwa sababu za adhabu za kaburini, ndugu yangu katika imani, ni ariba. Umeona, ni riba, kula riba ndugu zangu. Riba ni mlango mkubwa, lakini mimi nautaja sardan. Inshallah tukipata mawaqif katika mihadhara, katika darasa zitakazokuja tukija kuizungumzia wazi. Lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Hii ni wazi kabisa kwamba humo kaburini mpaka yeye kusimama kaburini akiwa hivyo, basi humo kaburini alikuwa anapata cha mtema kuni. Cha mtema kuni ni adhabu kali. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale wanaokula riba hakika hawatasimama makaburini mwao ili kwenda katika uwanja wa mahshar, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitan, isipokuwa kama anavyosimama yule mtu ambaye kapatwa na shaitani, kapatwa mas na shaitani. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii kuna kubainisha ubatilifu wa kula riba. Pia kuna kubainisha kwamba sheitani anaweza kumgusa mtu. Umeona, sheitani anaweza kukupata wewe akakuingia. Na ukisoma kitabu kama cha Sarimul Battal ama Minhajul Quran katika masala ya ilaj, umeona, ama vitabu vingi vingi ambavyo vinazungumzia masala ya ruqya, utapewa ni njia zipi ambazo sheitani anazozitumia katika kumpoteza mtu na kumuingia mtu katika mwili wake. Miongoni mwa sababu, ndugu zangu katika imani, ambazo zinazosababisha adhabu ya kaburini ni mtu kuiacha dini yake kabisa, kuwa yeye hashughuliki na dini. Hizi ndugu zangu ndio sababu, na hapa ndio mwisho wa hii hadithi ambayo tuliyochukua katika halaka yetu. Mungu akipenda tukutane tena katika halaka nyingine, tuchukue hadithi nyingine ili tuweze kufahamu nini maana ya nidaatu minas sunna. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.